Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Bwana, katika kisa cha Nabiullahi Suleiman kulikuwa na bwana mmoja alikuwa akimwambia Nabiullahi Suleiman kwamba kuna mtu mimi ananiangalia sana na simfahamu huyu mtu ni nani. Nabii Suleiman akamwambia, yule mtu anayekutazama sana ukimsikia malakul mauti, malaika mtoa roho, ndiyo huyu. Sasa leo amekuja, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuichukua roho yako. Yule bwana akamwambia Nabiullahi Suleiman kwamba nakuomba uamrishe upepo wako nipeleke mbali sana ili uniweze kunikinga na huyu bwana asije akaitoa roho yangu. Ndipo Nabiullahi Suleiman akaamrisha upepo ule bwana umpeleke mbali. Alijitahidi sana kukimbia, alijitahidi sana kumescape yule mtu, lakini mwisho wa siku malakul mauti akaweza kuichukua roho yake. Bwana, kisa hiki kinatufundisha kwamba si kila mtu ambaye anayekutazama sana, anayekuangalia sana basi anakupenda. Kuna baadhi ya watu wengine katika kukutazama kwao, kule kukutazama tu peke yake ni ishara tosha ya kwamba kuna chuki na hasadi fulani ndani yake, na ndio maana wale wahenga wetu wa Kizaramo, wahenga wetu wale wa Kiarabu wana msemo wao ambao wanaosema laisa kullu man yatilu nadhara ilaik yuhibbuk, si kila yule ambaye anayekutazama sana kwa muda mrefu basi anakupenda. Kuna wengine wanakutazama sana, wanakudefine na kukusoma namna gani waweze kukufanyia ubaya ili ubaya wao utimie. Kuwa makini kijana, sio kila anayekutazama sana anakupenda. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako kizuri na ni bora kabisa kinachokujia kila siku ya Jumamosi kupitia media yako pendwa hii ya Fadhakkir TV, Jibu Uzawadiwe. Na leo tumetia break katika maeneo ya Tegeta Wazo Hill. Tumekuja hapa katika kufanya yale ule wajibu wetu ambao tunatakiwa kila siku tuufanye. Na swali letu katika siku ya leo linauliza kwamba ni lipi laqab ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani lipi nickname, jina lake lile la kupandikizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nini? Kwa maana naposema nickname ni lile jina ambalo ni AKA, jina la ziada. Kwa maana kila mtu ana jina lake ambalo Mwenyezi Mungu amempatia nalo, lakini mwisho wa siku kuna yale majina ya ziada. Na mara nyingi tunapozungumzia nickname ni jina ambalo linatokana kwa tabia zako, sifa ama ni maumbile ambayo ulionayo. Karibu sana mtazamaji, kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima hili. Nyuma ya kamera ungana ndugu yangu pale Adinan Abdullahi Mchaga, Mchaga fulani hivi aliyekimbia kule Arusha akaivamia Dar es Salaam kwa lengo la kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu sana, langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, twenzetu. Bwana kwema wajomba?
Kwema.
Fresh eh?
Fresh.
Naona mpo.
Tupo mwanangu.
Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, sijui unaitwa nani kaka?
Naitwa Maulana Mohamed.
Mwarabi Mohamed. Kaka hapa.
Mimi naitwa Sauli Jonas.
Five. Hii ni media ya Fadhakkir TV, ni media ya Kiislamu ambapo huwa tunauliza maswali. Mtu akipata vizuri ajinyakulia fedha taslim kabisa. Mko tayari kujibu?
Niko tayari.
Kaka uko tayari?
Niko tayari.
Five. Mwarami. Bila shaka kwamba wewe jina lako halisi ni Mwarami, si ndivyo? Mwarami nani ulisema?
Mohamed.
Mwarami Mohamed. Mwarami Mohamed, kuna kuwaga na lile jina la AKA, jina la kama jina la fulani hivi la utani kutokana na sifa zako, tabia na maumbile. Kwa mfano kama kuna baadhi ya wachezaji jina lake ni fulani, lakini unampachika jina kwa sababu ya uhodari wake wa mashuti ya mbali. Sasa hivyo hivyo katika upande wetu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na jina lake walompachika watu kutokana na sifa na tabia yake nzuri. Je, hilo jina nickname yake ni jina gani?
Mtume Muhammad. Jina lake Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jina lake
Yaani nickname yake, jina lake yeye ni Muhammad ibn Abdullah, lakini alikuwa na nickname yake, yani jina la kumpachika, yani kama ni laqab Waarabu wanasema AKA ni ipi?
hilo sijalijua.
Hajalijua. Basi ndugu yangu, fuatilia kipindi hiki cha Fadhakkir TV, Jibu Uzawadiwe, utapata faida zaidi.
Asante.
Kaka hapa
Kwa kweli kuhusiana na hiyo swali siwezi kujibu chochote, so mimi Mkristo mimi, kwa hiyo kidogo
kidogo limekupiga chenga. Lakini sio mbaya kwa kuwa wewe ni Mkristo.
ndio.
Bwana, Wakristo wana msemo wao wanasemaga mwana wa kondoo. Hivi ule msemo unamaanisha nini?
Mwana wa kondoo ni mwana yani mpole. Si unajua kondoo alivyo? Kondoo huwa ni mpole sana. Kwa hiyo waitengeneza mfano huo kutokana na Jinsi alivyo Mwenyezi Mungu.
Bwana, nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Tayeb. Bwana, hao ndo ndugu zetu wa kwanza. Anko, samani. Asalamu alaikum. Bwana, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Said.
Saidi nani?
Ali.
Saidi Ali. Bwana Saidi Ali, kuna maswali hapa tunaulizana. Ukijibu vizuri unajinyakulia fedha taslim kama zawadi yako.
Nikijibu vizuri?
Unapata zawadi ya pesa kwa kujibu kwako vizuri hilo swali.
Sasa inategemea, sijajua ni swali gani nitauliza.
Unajua, naamini kwamba utapata. Katika sisi binadamu kila mmoja na jina lake lile la asili ambalo Mungu amempa nalo, si ndio? Kwa mfano kama wewe hivyo jina lako, lakini kuna kuwaga na yale majina mengine ya pembeni, AKA tunasema, kutokana na sifa zako, tabia na pengine na maumbile. Sasa katika dini yetu ya Uislamu, Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jina lake ni Muhammad ibn Abdullah. Je, AKA yake ilikuwa anaitwa nani?
Ah, la. Mimi sio mtaalamu sana kusema.
Sio mtaalamu sana mambo hayo.
Mtaalamu.
Nashukuru sana.
Sababu elimu hiyo sijapitia.
Sawa sawa. Basi jaribu kuifuatilia Fadhakkir TV ujifunze mengi zaidi.
Au sio?
Nashukuru sana.
Basi nitajitahidi.
Asante sana. Taib. Bwana brother. Vipi hali bwana? Kwema, samahani bwana. Vipi hali? Bwana unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa
Hassan nani?
Shide.
Bwana, nisikuchoshe, hebu tua kidogo, samahani kidogo.
Maana nipo na wai lakini.
Najua unawahi lakini utawahi, usijali. Bwana, mimi jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Hapana, mgeni huyu.
Ni mgeni, lakini si Muislamu.
Muislamu penye.
Bwana, tunamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
Sawa.
Ehe. Bwana, sisi hapa tuna maswali tunakuuliza. Ukipata unajinyakulia zawadi ya pesa kwa kujibu kwako vizuri. Uko tayari?
Tena.
Utaongezea katika faida yako ambao unaozunguka katika kutafuta riziki kwako. Uko tayari shehe?
Nipo tayari penye.
Sahihi. Bwana, umesema tu Hasani, si ndivyo?
Naitwa Sanda
Hasani, wewe jina lako KA ni lipi?
Laki.
Ambalo watu wamekupachika kutokana na uhodari wako, jinsi unavyoishi, sifa yako, tabia zako na mengineo. AKA yani ni ipi?
Kutokana na kazi ambapo nafanya.
Kazi, michezo, maisha na mengineo, yani jina ambalo ni maarufu. Kama una
Mwaga mtaani yote wanajuaga jina la Hasani.
Hasani.
Kwa kila nikizunguka labda kwa kutokana na kazi yangu ya kuiva kusema kwamba kahawa sijui nini.
Ehe, hilo hilo kahawa. Sasa katika Uislamu sisi tuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndivyo? Jina lake kamili anaitwa Muhammad ibn Abdullah, Bwana Mtume. Je, AKA yake, jina ambalo limpachika watu kutokana na tabia zake ni lipi?
Jina la huyo nani?
La Bwana Mtume.
Allah huyo. Mungu ndo si Mungu hilo hilo Allah ya nini?
Ni Mungu? Hapana, sio Mungu. Tunamkusudia hapa ni Bwana Mtume. Jina lake kamili ni Muhammad Abdallah, tuseme hivyo, si ndivyo? Sasa na jina ambalo limpachika watu kutokana na tabia yake nzuri ni jina gani?
Basi najua kwa vitu ambavyo mtu ambao hajiandaa kwa maswali hapo kwa gana nakutaga mtihani sana yani
Ndio. Ni mtihani kidogo. Basi sawa, nashukuru sana Hasani wai bwana.
basi ina noma wewe.
Nashukuru sana. Jaribu kuifuatilia Fadhakkir TV utapata faida nyingi zaidi.
Hamna noma bro.
Asante sana. Akhi, nipo hapo bwana sasa hizi. Kwema ndugu yangu.
Wema.
Bwana, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Tokea wapi?
Natokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Jackson.
Jackson.
Eh.
Bwana Jackson, wanasema kwamba Wakristo wana sikukuu zao mbili, Pasaka na Christmas. Hivi Pasaka hii imetokana na nini? Asili ya sikukuu ya Pasaka.
Mimi sio mpenzi sana wa mambo.
Yaani wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni. Unajua kuna vitu ambavyo vya upande wa dini watu wengine watu vijui sana.
Sahihi, kwa maana wewe ni Mkristo lakini ni mgeni katika dini yako.
Baadhi ya vitu mimi sijui. Eh.
Kwa hiyo hata Christmas hujui.
Krismasi yenyewe najua.
Wewe unasherehekea tu ila wewe hujali.
Babu, ile Krismasi ile ni ya dunia nzima, yani kila wao Waislamu wa Kristo wanasherehekea Eh.
Wanasherehekea, ni sahihi kabisa. Lakini sasa unasherehekea vipi kitu ambacho ukijui?
Ah. Ile ni sherehe babu ile.
Ni sherehe ndio.
Ile ni sherehe ya mwaka ile.
Kwa mfano leo Muislamu ukimwambia kwa unasherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, Eid al-Fitri, anakwambia ni kwa sababu gani? Sasa ndugu yangu mimi nakwambia hebu niambie inakuwaje afu hufahamu inakuwaje. Basi nashukuru sana kaka. Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Ndugu wangu vipi? Kwema eh?
Kwema.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Gideon Michael.
Gideon Michael.
Eh.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Eh.
Inaonekana umetoka kule umeshiba sana, si ndio?
Hamna bwana brother. Kawaida tu.
Kawaida. Hivi unaweza kuniambia kwamba kwa nini asilimia kubwa ya Waislamu wengi wapendi kula nguruwe?
Ah, inategemea maana wengine wapo wanakula nguruwe.
Wapo.
Eh.
Lakini kwa Wakristo wao wote wanakula, kuna wengine pia wali.
Wengine Wakristo wanakula na wengine Waislamu wanakula. Eh.
Lakini ufahamu ni kwa nini wengi wasiokula, hujui sababu yao ni nini?
Ah, sijajua sababu.
Basi nashukuru sana ndugu yangu. Tupo pamoja sana bwana. Sawa sawa. Kaka vipi? Kwema? Mwenzako bwana amenikimbia hapa. Nikimbia bwana, naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu naitwa nani?
Juma.
Juma nani?
Juma Idrisa.
Juma Idrisa. Sawa. Juma, katika maisha ya mwanadamu kuna jina ambalo amepewa na wazazi wake ambalo la asilia kabisa. Alafu pia kuna jina lingine la ziada alilopewa mtaani kutokana na sifa, tabia na maumbile yake aliyokuwa nayo. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji unakuta ana jina lake special, lakini kutokana na uhodari wake kwa kucheza mpira vizuri. Tukija katika dini yetu ya Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jina lake kamili anaitwa Muhammad ibn Abdullah, lakini walimpachika jina lingine kutokana na sifa zake na tabia zake nzuri. Hilo jina ni jina gani? Ukijibu vizuri kuna fedha taslim kama zawadi yako.
Ah, hilo sijui kwa kweli.
Au kabisa yani.
Kabisa. Kabisa kabisa. Sijui kabisa.
Wewe lakini wewe ni Muislamu lakini.
Mimi ni Muislamu ila hilo jina sasa ndo changamoto.
Kwa mfano jina lako unakuta nani? La utani labda ya KA yako.
Ah, K yangu hapa Jaimo.
Jaimo. Kwa nini Jaimo?
Ah, mimi ndo nilipenda jina hilo yani.
Umeipenda?
Sababu nilikuwa nampenda yule mchezaji yule anaitwa Jaimo yule, unampata?
Sawa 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 sawa. Eh bana, nashukuru sana. Sasa usisahau kuifuatilia Fadhakkir TV ujifunze.
Moja sana.
Mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi. Asante sana. Naam. Eh bwana, nakimbiwa. Ngoja tuendelee kuwatafuta wengine. Wakubwa eh. Vipi bwana? Bwana vipi?
Fresh.
Vipi? Wema.
Safi.
Eh bwana, mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Hussein Idi.
Hussein Idi.
Yeah.
Kaka hapa.
Naitwa Lini Abubakar.
Nani?
Lini. Ndio.
Sawa. Sasa jamani, kuna maswali zana. Mtu akipata vizuri kabisa anajinyakulia pesa taslim kama zawadi yake. Mko tayari?
Tupo tayari.
Pesa ndugu zangu hiyo. Unajua sasa hivi hela ni ngumu sana eh.
Kweli ndio.
Kwa hiyo ukiipata sasa hivi afu pesa yenyewe ni zaidi ya 5,000 kwenda juu, inakuwa hesabu ya na una wasiwasi nayo, au sio? Eh bwana, umesema unaitwa Hussein.
Hussein Idi.
Hussein bwana, licha ya jina lako la kuzaliwa, sawa eh? Kuna kwaga yale majina mengine ya nickname yale ambao tunapewa na watu ima kwa sifa zetu, tabia na maumbile, sawa?
Eh.
Kwa mfano nickname yako ya kuhitaji Zimbwe.
Zimbwe. Yeah.
Umeona eh? Zimbwe. Na nini? Na ufundi ambao ulikuwa nao, si ndivyo?
Eh.
Au labda kumpenda mtu fulani.
Eh.
Hivyo hivyo katika upande wa dini yetu ya Uislamu, ukiwa kama Muislamu, mtume wetu alimpachika jina kutokana na sifa zake. Hilo jina ni jina gani? Inatoka hela sasa hivi hapa. Aldini inatoka hela sasa hivi hapa.
Hapo pagumu hapo brother. Eh.
Hebu jaribu wewe, unamwambia mwenzako jaribu, jaribu wewe tuone kwanza. Sasa hivi inatoka hela hapa.
Alafu huku kuna wapishi wengi sana wa kupika pika huko eh.
Wapo wengi.
Kwa hiyo ukipata hela yako fresh nini, maisha yanaenda vizuri. Jaribuni, jina gani? Umelisahau kidogo. Kaka hapa naye.
Ah, nimelisahau.
Basi nashukuru sana. Fuatilieni Fadhakkir TV mpate
Na shida.
ya YouTube TV mtaipata leo Jumamosi saa 1 usiku kitatumwa hiki kipindi na mtajiona na mtapata faida. Nashukuru sana. Fadhakkir TV.
Ningekuwa na nani na karatasi.
Fadhakkir TV. Ukiandika tu Hamisi Saidi Kabuma utanipata. Sawa jamani? Nashukuru sana jamani. Haya. Niendelee kusogea eh? Haya bwana. Bwana wakubwa eh. Sasa hizi jamani. Kwema. Asalamu alaikum. Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Natokea Fadhakkir TV. Shekhi wangu hapa Lolala unaitwa nani? Nani?
Kayembe Shentemba.
Kidogo.
Kayembe.
Sawa sawa. Na ndugu yangu pale. Bakari. Shekhe, hilo jina ni la Kiislamu la Kikristo?
Jina hilo mimi ndio jina langu.
Dini yako sasa dini gani?
Mimi ni dini yangu, sina dini hiyo. Ndio maana naitwa Kayembe Shentemba.
Sasa pia ni
Hivyo
kwa maana wewe umkubali mtume wala ukubali dini nyingine yoyote.
mkubali mtu yoyote.
Sawa sawa.
Mimi Muislamu.
Muislamu. Sawa. Bwana, Waislamu tuna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndivyo?
Naam, labeka.
Huyu Bwana Mtume ana jina lake ambalo alipewa na wazazi wake, Muhammad ibn Abdullah. Lakini kuna jina lingine alipewa kutokana na sifa yake, tabia zake nzuri na mengineyo. Hili jina ambalo alipewa hili ni jina gani? Ijibu vizuri, kuna pesa taslimu unajinyakulia sasa hivi papo hapo.
Yesu, unaona mtihani huo. Jina lingine alilopewa Muhammad.
Kwa mfano kama wewe bwana la utani, si ndivyo? Kutokana na sifa zako ambazo pachika watu, sivyo? Na mtume alikuwa jina lake pia.
La, mahali mapo ni
Nashukuru sana, lakini umeweza vile vile kaka. Ndugu yangu hapa Abubakar.
Unajua bwana, kwa mimi jinsi ninavyoelewa huwaga bwana, kwa mfano mtume huwaga majina kila mtu mwenyewe anavyojisikia kumuita, kwa sababu wazazi wake alikuwa anaitwa Muhammad, si ndio?
Sallallahu alaihi wasallam, ndio
Sasa ni kama hapa mimi naona kama sielewelewi.
Jina lake ambalo aliopewa kutokana na sifa zake. Kwa mfano kama huyu bwana hapa, jina lako la nickname ni lipi?
Kayembe Temba.
Kutokana na tabia na watu kama lile ambalo
Mwambie atusaidie yeye atakuwa.
Bwana shehe wangu mimi bwana ni kweli Muislamu, lakini bwana katika kuzunguka kwangu na katika kusoma kwangu kidogo, mimi bwana sijawahi kusikia jina lingine la mtume zaidi ya hilo ninakwambia.
Sawa sawa.
Zaidi ya hilo ninakwambia la Muhammad Abdullahi.
Basi sawa, nashukuru sana. Niwaombe tu kwamba endeleeni kufuatilia Fadhakkir TV ili mpate kujifunza mengi zaidi, kwa sababu mwisho wa kipindi hiki tunatoa jibu ambalo lilokuwa sahihi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ina maana hiyo TV ni mpya au ndo
Ni ya muda mrefu. Ukiingia online ukiandika Fadhakkir TV utajionea leo saa 1 usiku
kwa hapa Dar es Salaam inapatikana wapi? Yani makao makuu yao.
Kigamboni. Nashukuru sana. Bwana, vipi hali?
Safi sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Malundi.
Nani?
Poka mwana Malundi.
Mwana Malundi. Bwana wewe ni mtu wa wapi ndugu yangu?
Naam. Wa hapa hapa Tegeta.
Wa hapa Tegeta.
Naam.
Mimi nazungumzia asili yako bwana.
Mimi asili yangu Tanga.
Asili yako Tanga.
Handeni.
Ah, Msambaa au Mzigua.
Mimi Mzigua. Naam.
Kwa hiyo Handeni wanapatikana Wazigua.
Wazigua.
Wasambaa wanapatikana wapi?
Kushoto huko.
Kushoto. Kwa hiyo kule Tanga kuna Wasambaa, kuna Wazigua, alafu kuna Wabondei, Wadigo.
Wabondei, Wadigo. Kama hao.
Dai bwana, unaijua Tanga vizuri sana kuliko ninavyoifahamu mimi vizuri sana. Bwana ndugu yangu Shentemba.
Naam.
Jina lako nani?
Poka mwana Malundi.
Poka Mwana Malundi. Ah bwana, hili jina la Kiislamu la Kikristo?
Ni jina tu.
Sawa, wewe dini yako dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Bwana, hivi nickname ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi?
Kwa huko shehe samahani. Huko kidogo sijapitia huko.
Bila samani lakini.
Hilo sio.
Nashukuru sana kaka.
Sawa.
Endelea kuifuatilia Fadhakkir TV upate kujifunza mengi zaidi.
Haina.
Nashukuru sana. Bwana wakubwa, nashukuru bwana kwa ushirikiano wenu. Haya bwana. Bwana, vipi hali kaka?
Oh, kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Kaluo Halidi.
Nani?
Kaluo Halidi.
Kaluo Halidi.
Eh.
Taibu, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ah, mimi sio mkazi lakini ni sehemu ninayofanyia biashara hapa yani.
Sahihi, lakini si Muislamu pia kaka?
Eh, mimi ni Muislamu.
Taibu, sasa wewe Kaluo, jina lako la ile nickname yako yani unakuhitaji?
Yaani ya wapi yani hapa kazini au?
Yaani kokote kule ninachotaka nickname yako wewe.
Ah, mimi ndo hilo hilo Kaluo.
Kaluo.
Eh.
Taibu, Kaluo kwa maana ni inatokana na mchezaji mpira, si ndio?
Eh, alikuwa mchezaji mpira huyo wa Chelsea.
Sawa. Ndugu yangu Kaluo, wewe ni Muislamu bila shaka. Taibu. Na tunamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Sawa. Sasa sisi tuna maswali yetu ya mtaani. Tunakuuliza, ukijibu vizuri unapata fedha taslim kama zawadi yako.
Sawa, ni swali gani hilo?
Sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama jina lake kamili anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Kutokana na sifa zake za tabia zake kuwa nzuri, kuna jina la nickname akampachika. Hilo jina ni jina gani?
Ah, shehe wangu bana. Ah, mimi bwana sijasoma sana nani. Sijasoma sana Qur'ani.
Ndio sahihi sana.
Eh, kwa maana hiyo mambo hayo hapo. Ah, inatakiwa ni mtu kidogo aliyosoma dini kidogo.
Sawa sawa.
Alielewa nani eh.
Mimi niseme kwamba umejitahidi sana ndugu yangu.
Eh, ni asante.
Nashukuru sana.
Ah.
Lakini nataka nikupe faida pia.
Eh.
Nickname ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamuita Sadiqul Amin, kwa maana ni mkweli na mwaminifu.
Eh. Yaani kweli.
Na alikuwa ni mtu ambaye apindishi pindishi mambo, haongopi wala hafanyi khiana.
Ni kweli.
Nashukuru sana kaka.
Ah, nashukuru.
Naam. Mtazamaji Fadhakkir TV, na hivyo ndivyo ambavyo tunavyofunga kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe kutoka hapa Tegeta. Tegeta ambapo tumefika katika kuwapa challenge wakazi wa hapa ni namna gani basi ambavyo wanaweza kujibu maswali yetu kiufasaha zaidi. Naam, wapo baadhi ya watu ambao wamejitahidi kujibu lakini hawakujibu kama vile ambavyo inavyotakikana. Lakini ingawa mtu mmoja tayari amekwisha jinyakulia zawadi yake kwa kujibu vizuri kabisa. Bwana, jina la Mtume ambalo alimpachika kutokana na tabia zake ni Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Hiyo ndo sifa muhimu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipamba nayo. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu Muislamu ambaye unanitazama hivi sasa, tujipambe na sifa kama hizi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Tulikuwa hapa katika maeneo ya Tegeta kukuletea kile ambacho unachostahili. Subscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile ambacho tunachokufanyia ewe ndugu yangu mtazamaji. Wiki ijayo Jibu Uzawadiwe tutakuwa wapi? Basi kutana nasi kila siku ya Jumamosi kupitia media yako hii ya Fadhakkir TV. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.